Na MC wedo yako the bro uka flow in, uli drop in na chopper.
Oh, wewe ulikuwa na MC? Ah, si tulikuwa tuna attend manze.
No, but bro, bado nilikill show.
Oh. Eh. Ah, oh.
Bado nilikill show.
Oh, yeah.
Unajua mimi nilikuwa naandika invitation.
No, sikujua kwa hivyo ulikuwa job.
No, bado mimi niliandika invitation letters.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umekami, as in ulikuwa umekamia do.
So bado mimi nilikuwa na decide nani ana attend.
Si tulikuwa tuna spend.
Ah, hapana, nilikuwa na donate.
Si tulikuwa tuna spend.
Nilikuwa na donate. Bro, hiyo chopper ilikuwa cost how much?
Eh, mi sitasema ilicost ngapi, but kuhire chopper ni 200 to 300,000 hapo, depending na duration, inaanzaga na per hour.
How many hours?
Alafu kuna vitu kama landing costs. Unajua huwezi land tu mahali, lazima ufanye clearance mbili tatu. Kuna watu watakucharge 20 Gs kuland, 10 Gs.
Bro, tulifikiria huyo dem anakuweka pressure.
Ah, ah, ni mimi tu nilisikia nimechelewa, time ya harusi imefika na ni late na kuna traffic.
Imefika na lazima ufike on time.
So nikaona ah, alafu dinga ilikuwa ina take time kuoshwa.
Na ungekaa peke yako?
Si ni mbwa baya, si wakaosha.
But najua Jaguar take time.
Walikuwa wanaosha for long, so nikaona hey, ni aje?
Mbona ungekaa peke yako tu?
So hey, ni aje? Ah, sasa chopper iko na viti mob.
Mkakaa mtu wawili.
Eh bana.
Mademu wote kachagua huyo.
Eh, tena ni kwetu solo kwa chopper tena ndio mseme tena mimi ni mwanaume wa aina gani?
Ude mna date eh? Bro, you're in love.
No, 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 we are not dating.
You sure?
We, what?
Ah, tumesikia ruhusa nini bestie bestie chubui?
Ah, no bro, no bro. No, no, you see, tulishuka tu kwa wedding bro.
Hakuna siku Mluya anaweza tembea na dem hivyo.
Bro, si tulishuka kwa wedding. What makes you think we are dating?
Oh, ni vile wasee hushuka na mat na wajuani.
Eh, as in, unacheki ni vile tu ni aje, ah, ni ufuene kiuko fiti, si tunaenda Akothee. Ah, si we pull up with the chopper. So tuacha tuingie chopper tuende. Pia unaishia? Ah, sawa, acha tuishie.
So bro, unamdeny.
Weka gari yako hapo. Weka, eh?
Unamdeny.
No, si dem yangu.
Unamdeny.
Sadia si dem yangu, ako na boyfriend hata.
Si dem yake. Sasa boyfriend yake from now on unaweza kufanya nini? Maji dem apelekwe event na chopper.
No.
From that wewe unaweza kaza utaka dem ndani ya Omoina ama for our travelers.
Ah, no, no. No. No, sijui kama hiyo time alikuwa na boyfriend, but sasa najua ako nayo.
Juu umempandisha standards.
No, sijui kama hiyo time alikuwa nayo. But sasa najua ako nayo.
Hakuna boyfriend. Sahi.
Hiyo time angekuwa nayo hata pia
Sahi hakuna boyfriend. Sahi hakuna boyfriend. Sahi hakuna boyfriend.
huyo chali angenifuria.
Hakuna boyfriend. Bro, South Africa.
So South Africa, yeah.
Yes. I was genuinely happy for you.
South Africa.
I was like, this is it.
Yeah, Black to Basics too. It's something, it's just a daring move that worked. Because I've really wanted to do stand-up on a global
Perspective, a platform.
perspective and platform. And I felt like, yes, we have English scenes in Kenya, but I really want a scene that's so diverse na ni global, yenye watu wanaijua kaa global. Ndio nione, maybe you can be doing English but nado jokes zetu. So naweza taka kuona, sasa wase naweza do jokes za kutoka place ingine nione kama watazielewa ama na need kusikia jokes zangu ziko international. So Black to Basics basically ni kufanya tour across the world, place different. So and first destination was SA. Why? Because Cape Town is like a gym of comedy.
True, true.
These people have a show every day, bro.
Somewhere, there's always a show somewhere every day.
And not even a show, 3 shows, 2 shows. So unapata, I was booked for like 4 shows, but in Cape Town, 4. But Cape Town yenyewe nilifanya kama I think 7 ama 8.
Nice.
Sababu unakaa hivi kidogo umepiga show hapa mzee,
Nice.